إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين؟
Nimesahau, ndio nakwambia nimesahau. Yaani beti gani?
Barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin Wala udwana illa ala dhalimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil karim Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajma'in. Wa ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu ambao bado mnaendelea kututazama katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, hivi leo tupo katika eneo la Madrasatu Shamsia, maeneo ya Malimbika, Kigamboni, Dar es Salaam. Leo hii tunakuletea ndugu yetu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii Mafuraha TV, tunakuletea habari mpya kabisa. Habari yenyewe ni ugeni ambao umefika katika madrasa hii. Madrasa hii ina pande mbili, kuna pande la watoto na pande la akina mama, na wao pia wanasoma katika madrasa hii. Lakini upande wa watoto madrasa yao ikaitwa Madrasatu Shamsia, na upande wa akina mama ikaitwa Madrasatul Banati. Kwa hivyo sasa tunakukutanisha hivi sasa na viongozi wa Madrasatul Banati, lakini kuna ugeni mkubwa sana uliotutembelea kutokea Zanzibar, naye ni Usadhati Mwatima Ame Nuru. Leo amefika na amefika katika uwanja huu madrasa hii, ikiwa anakuja kukutana na ndugu zake na kuja kusalimiana nao na kuungana nao moja kwa moja, ili linapotokea jambo la Kiislamu yeye pamoja na ndugu zake hawa waungane wakiwa pamoja. Lakini katika msafara wake amefuatana na mwenyeji wake kutoka pale Kigamboni Feri, naye ni bibi Binti Sharifu. Huyu mtataja ule utukufu wake kwa sababu masharifu ni watukufu na tunayo haki ya kuwatukuza kila siku, kwa sababu ni jambo ambalo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ni nani huyu? Naye anaitwa ni bibi Patae Nuru Abdul Kadiri. Aiwa. Kwa hivyo naye pia tunaye, amemsindikiza mgeni wetu huyu Bibi Mwatima Ame Nuru. Huyu ndiye ambaye alipokea Mafuraha TV pamoja na ndugu zake kule Zanzibar kwa mikono yote. Tulifurahi sana, na leo Mafuraha TV ipo katika eneo lake la kujidai hapa Kigamboni, na wageni hawa wamefika. Haina budi lazima Mafuraha TV ikuoneshe ugeni huu. Alhamdulillah, Bibi Mwatima Ame Nuru atakutana leo na mwenyeji wake katika Madrasatul Banati ambaye anaitwa Bibi Mwanajumbe Salim. Sisi tunapenda kumuita sana Mama Rahma. Sasa ikiwa Rahma ile, basi huyu ni Mama Rahma, na sisi tunapenda kuliita jina hilo kuliko hata jina lake la asili, lakini haki jina lake la asili nalo pia litajwe kwa sababu ndo haki ya wazazi, walimpatia jina zuri na sisi tunalitaja leo kuwa ni Mwanajumbe Salim. Lakini hapa tulipo tunataka kuwafikisha moja kwa moja katika madrasa hii. Kuna wanafunzi wengi ambao wapo hapa, nataka nione wao watampokea kwa nini. Mara nyingi wao huwa wanapiga dufu. Sasa nitapenda nilione dufu kidogo wanampokea mgeni wao, kisha baadaye nimkaribishe mgeni aweze kutoa neno. Lakini kwa vile wenyewe wapo, nitawakutanisha baada ya kipindi cha dufu la mapokezi ya mgeni au wageni waliokuwa mbele yetu inshallah taala. Baada hapo kila mmoja nitataka aje, Bibi Mwatima Ame Nuru ni yupi na Bibi Patae Nuru Abdul Qadir ni yupi na Bibi Mwanajumbe Salim ni yupi. Inshallah taala nafasi ni kwenu wana Madrasatu Banati ambao mnasoma katika jumba la Madrasatu Shamsia la watoto. Lakini msisahau anaotudhamini mkubwa katika eneo hili anaitwa Mzee Omari Ali Maroba. Yeye ndio alotoa eneo hili, tukabaki kuwa tunafanya kazi hii ikiwa yeye yuko nyuma yetu. Mara nyingi Huwa watu hawa hawapendi kujitokeza, na leo tunalitaja tu jina lake ili kuheshimu na kuhifadhi na kupongeza zile nia zake mpaka leo tunaweza kukusanyika hapa. Mzee Omari Ali Maroba, yeye ndio mdhamini wetu. Inshallah taala. Kwa sasa niwasikie Madrasatul Banati hapa Marimbika, Kigamboni, Dar es Salaam, nikiwa na watoto naweza kusema ni eneo la watoto wa mjini. Sasa kwa vile ni wakubwa, siwezi nikasema ni eneo la watoto wa mjini, bali tupo mjini Dar es Salaam. Karibuni. Baada ya kupokea kaswida kutoka kwa Madrasatul Banati ambayo nimekwisha itambulisha kwenu, ikiwa inampokea Bibi Mwatima Ame Nuru kutoka Zanzibar pamoja na Bibi Sharifu ambaye nimemtaja jina. Inshallah taala, kwa sasa ninachokitaka ni watambulishe kwenu, mmoja mmoja ajitaje mwenyewe jina ili mpate kumuona kwa akini kabisa kwamba huyu ndio fulani, huyu ndio fulani, kwa sababu nikisema tu hivi bado itakuwa hujaelewa ni wa katika wale watatu ni nani pale, Ustadhati Mwatima na mgeni mwingine pamoja na mwenyeji. Inshallah taala naomba.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina halisi naitwa Mwanajumbe Salimu Ali, lakini maarufu sana linalojulikana ni Mama Rahma. Shukrani kwa utambulisho wangu ndio huo.
Inshallah. Naomba ajitambulishe ustadhati kutoka Zanzibar mwenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Mwatima Ame Nuru. Mimi ni mkaazi wa kule Unguja au Zanzibari. Kuna maeneo yanaitwa Basra, Mtoni Kidatu kwa hiyo inshallah tunashukuru kwa kukutana na nyinyi.
Shukrani. Pia nimuombe ajitambulishe mwenyeji wake Bibi Mwatima Ame Nuru mwenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Patai Nuru Abdul Qadir. Natokea Tunduni kwa Sharifu, Zanzibar. Sasa hivi nakaa Mwera, lakini kule ndo kwetu sasa kuzaliwa.
Inshallah. Inshallah taala.
Aswaliwe tumuone, aswaliwe tumuone, aswaliwe tumuone, aswaliwe tumuone.
Ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ya Ali, Ali,
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa adhab yawmil qiyamah warzuqna nadhara ila wajhil karim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
A'udhu billahi.